95 ya watu wake ni wafanya biashara. Sasa kata moja haiwezi kuwa na mtazamo na kata nyingine ikiwa watu na wahudumia ni wa aina hiyo moja, na ndio maana tukaona kwamba hata tukisikia kwamba mabaraza ya madiwani yana umoja kufanya hivi, sisi tunataka kujenga umoja kwenye kata zetu zilizo majirani. Tunataka kujenga kata moja zilizo majirani. Leo hii mpaka wa madukani na Uhuru huoni, watu ni hao hao. Sera tunataka kuzitangaza hapa hazina mpaka wa kiutawala, ni watu hao hao. Kwa mfano sasa hivi hapa sisi azama yetu kwamba tuhakikishe kwamba tunaongeza muda wa wafanya biashara wadogo wadogo kufanya kazi zao. Kama maduka mengine hapa mjini Dodoma hapa hapa wanafanya kazi mpaka saa 4 saa 5 usiku. Kwa nini isiwezekane kwa wafanya kazi wadogo wadogo kama hawa wafanya biashara wasifanye kazi na wenyewe mpaka saa 3 saa 4? Inaruhusiwa. Na hapa sisi tuna mpango wa kuweka taa, kuongeza taa hapa ili kurefusha muda wao wa kufanya kazi. Lakini kwa hiyo tumeona kwamba lazima tuingie duka kwa duka. Hawa tukubaliane hawa, pamoja kwamba muda ni mali kwa kila mtu, lakini muda ni mali zaidi kwa mfanya biashara mdogo mdogo. Hawezi kupata muda wa kuja kutusikiliza kwenye majukwaa. Kwa hiyo tunataka tumsaidie aendelee na biashara zetu, sisi ndio tumfuate. Haitakuwa na maana tukianza mikutano mingi ya majukwaa, ina umuhimu wake, lakini huyu aliyenayo kila dakika ina umuhimu kwake, na ndio maana tumeamua kumfuata na tutawafuata, na si leo tu, itakuwa ni zoezi endelevu mpaka kieleweke. Wafanya biashara wote, wafanya biashara hawana mipaka, hilo lazima tulielewe. Kwa hiyo kama ametoka eneo lisilo langu, bado kwangu ni karata ya mtaji sana, bado ni mtaji kwetu sisi watatu, kwa sababu tutamwombea kiongozi wa CCM huko kwaliko, atoke Nkuhungu, atoke Chang'ombe, atoke Kizota, kama yuko hapa, tutatumia nafasi hii hii kuombea madiwani wa CCM walio Kizota, Nkuhungu, Chang'ombe na kadhalika.
Mheshimiwa hapa kweli wanashabihiana. Wa Majengo wanakuja kufanya biashara huko One Way. One Way anakwenda kufanya biashara kule Majengo. Wa Majengo anakwenda kufanya biashara wapi? Uhuru, kata ya Uhuru. Ndio maana tukakaa tukaliona ili wazo ni jema kwetu sisi kuungana. Hapa hapa mimi katika kutembea duka kwa duka, machinga kwa machinga, nimeshampata mtu wa Majengo ambaye anafanya biashara one way. Na yule mtu anatoka saa 12 anaingia saa 1:30, saa 2 ya usiku. Kwa hiyo hapa katikati hapati muda wa kumuona hata diwani wake. Sasa leo kwa bahati nzuri katika huu moja tulioungana, nimemkuta anafanya biashara hapa. Na nimemuuliza anakaa wapi, kaniambia anakaa Bairodi kule nikotoka mimi, nyumba gani, akanielekeza. Anatoka asubuhi anarudi jioni. Ila nimeomba kura. Na mbali ya hivyo nimeenda mimi mahali nimekuta pia wafanya biashara wa madukani lakini anakaa Majengo. Kwa hiyo umoja unasaidia sana, na nimemwombea kura nani? Mheshimiwa mwenzangu hapa, ampe Mheshimiwa Mwamfupe, ampe Mavunde, ampe na rais wetu Magufuli. Sisi hapa tuko katika umoja wa kutaka CCM ipate kura ya kishindo katika mkoa wetu wa Dodoma. Ipate kura ya kishindo katika mji wetu huu, jiji la Dodoma.
Safi sana bwana.
Asanteni sana.
Wa kata tatu kutembea na kuomba kura za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na sisi madiwani wa kata tatu ambao ni Profesa Mwamfupe, Halfani Kabwe na Mashufaa. Matarajio yetu tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kuwa Chama cha Mapinduzi kipate kura nyingi na za kishindo kwa ajili ya kuwaheshimisha hawa viongozi wetu wakuu, hasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa yale aliyotufanyia wana Dodoma, hususan kutuletea jiji la Dodoma na kutuletea makao makuu katika mkoa wetu wa Dodoma. Hiyo ndio azma kubwa ambayo imetufurahisha na Dodoma, na tumepanga tutembee kuanzia asubuhi, mchana, jioni kuhakikisha Chama chetu cha Mapinduzi kinapata heshima kubwa na kumheshimisha kiongozi wetu huyu kwa haya mambo makubwa aliyoweza kutufanyia wana Dodoma.
Mheshimiwa Kabwe, ninyi nyote katika hizi kata tatu mmeingia kwa mara ya kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi, licha ya kwamba Mwamfupe alikuwa ni diwani lakini hakuwa eneo hili. Unadhani kwamba hii siri mliipata wapi? Waliotangulia waliwaambia kwamba walitumia staili hii au ni ubunifu wenu?
Bana, huu ni ubunifu wetu ambao tumeupanga watu watatu, ambaye ni mgombea udiwani wa kata ya Uhuru, mgombea udiwani wa kata ya Madukani na mgombea udiwani wa kata ya Majengo. Tulikaa kwa pamoja tukakubaliana wakazi wetu ni wamoja na mambo ambayo tutayafanya sisi ni ya pamoja, na hata tukijaliwa kwenda katika baraza mambo yetu tutayafanya kwa pamoja, na kwa umoja huu na kwa mshikamano wetu huu, ili tuweze kuwaletea maendeleo wakazi wetu wa kata hizi tatu.
Jina naitwa Ramadhani Juma Kibondei. Kwanza nawapongeza sana hawa mabwana madiwani wa kanda zote tatu, Majengo, kata ya Madukani, kata ya Uhuru. Sijawahi kuona umoja wa design hiyo.
Sisi tunakuwa tunasikia tu kuna diwani wa kata hii, kuna diwani, lakini hatuwajui. Lakini leo hakika nitafanya kampeni ya machinga mmoja baada ya mmoja. Mimi kama ndugu yao, tutawapa kura za kishindo, tutafanya jambo ambalo litatupa maendeleo. Kero yangu kama machinga wa kanda hii, tunahitaji taa ziwake muda wote, tunahitaji kupata madustbin kila baada ya barabara moja inayefuata dustbin tena makubwa, gari ikipita ipate kupakia na kwenda zake na shughuli zingine. Mimi nawashukuru sana kwa hili. Huyu wa Majengo ni nani? Mimi simjui. Asante sana mama. Mama asante.
Kwa jina naitwa Shifaa Mahamudu Ibrahim, ni diwani wa kata Majengo.
Asante. Asante. Wewe nilikuwa sikujui. Huyu tunajuana naye na huyu tunajuana naye.
Sawa sawa. Na mimi pia nilikuwa sikufahamu, lakini unaona chama kinatukutanisha.
Asante sana. Asante. Asante. Asante waheshimiwa. Haya, asante.
Asante sana.
Haya, haya, haya.
Jina naitwa Priska B Mboya, ni mfanyabiashara mdogo wa One Way. Kwanza napenda kumpongeza Rais wetu Magufuli kwa kutupa kipaumbele sisi wa machinga. Ningependa tu kumuomba atufungie taa huku barabarani ili tuongeze muda wa kufanya biashara, ili tuongeze kipato chetu. Pia tuletewe dustbin kwa ajili ya kuhifadhi mazingira.